Baba alikuwa kwenye uchovu mzito sana, ili mlazimu tu usingizi umpitie pasipo yeye kujua. Kilichomsaidia, pombe ilikuwa imepunguzwa na mwanaye kumtengenezea yale maarifa, na sijui maarifa yale aliyatoa wapi, ila alimfanya baba akalala usingizi mzuri sana. Alilala usingizi fofofo. Asubuhi kulipokucha, baba alimuuliza swali moja tu, Vanilla, jana ulikuja saa ngapi? Mbona kama sijakuona wakati unakuja? Akasema usingeweza kuniona kwa hali ambayo ulikuwa nayo jana. Jana hapo umeletwa na watu tu, ulikuwa hujielewi kabisa. Akasema kulitokea nini? Akasema ulikuja umelewa. Akasema mimi nilikunywa pombe? Akamwambia ndio, ulikunywa pombe babangu. Akamwambia najua inawezekana ukawa na stress una nini, lakini naomba unisamehe mimi. Akamwambia naomba nipe kisa mkasa kilichokufanya umerudi nyumbani. Akamwambia baba, siwezi kukuficha chochote kwa sababu pia nahitaji mimi kubaki na wewe baba yangu. Kuolewa kwangu isiwe fimbo ya kunifanya mimi sasa nionekane mkosaji kwenye kila jambo. Baba, mimi kule ambapo nilikuwa, mwanaume ananipenda sana na mimi nilikuwa nampenda sana. Kilichokuja kutokea, yule mwanaume alikuwa anachepuka sana. Nikajaribu kumfuatilia, akawa nikimuonya na akili anaomba msamaha, lakini tabia ilikuwa ikomi, inajirudia. Ilifika kipindi alianza kutembea pia na rafiki zangu, ambao rafiki zangu hao wakati mwingine mimi ndio nawasaidia hata kura yao. Nikaja kugundua rafiki zangu wengine wanafanya kazi ya kujiuza miili yao, lakini yeye ametembea nao pia. Iliniumiza sana. Baba, hapa nilipo nina maumivu mazito sana kuhusu huyu mwanaume, lakini maumivu yake yeye anaona yana thamani sana kuliko maumivu yangu. Baba, nikiwa na uchungu mzito sana, alitokea mwanaume mmoja akanipenda, na mimi nikajikuta niende nikalipe kisasi. Lakini yule mwanaume ameshakuwa maarufu, anatambulika sana mjini. Kutambulika kwake kulimfanya na mimi akanitambulisha kwa watu wengine, kwa hiyo nikawa na mimi natambulika. Nikiwa nimeenda kwa huyu mwanaume, inaonekana na sijui, lakini alipigiwa simu au ilikuwaje. Nikiwa nipo ndani, uligongwa mlango, na ulipogongwa mlango, yule mwanaume akaniambia kafungue. Nikaenda kufungua nikijua labda ni jirani, labda amekuja kuomba chochote au ni nini, lakini mara ghafla nilikuta ni mume wangu. Baba, nilipoteza fahamu hapo hapo. Ghafla nimekuja kuzinduka, niko hospitali na nesi yupo anaendelea na huduma. Baba aliitwa akaja pale, akamwambia nesi, akaongea naye kwa uzuri sana. Baba, mimi sikufanya chochote na yule mwanaume, lakini hakuweza kunielewa. Nilimwomba msamaha kila namna. Nilipotoka pale, aliahidi kwamba amenisamehe na yameisha. Lakini tulipofika nyumbani, alikuwa anaacha matumizi, hataki kula. Kila nilichokuwa nikikifanya alikuwa akitumii. Mpaka mwisho wa siku akaja akaniambia kwamba moyo wangu umeshindwa kusamehe, una kiza kinene. Baba alinifungashia kila kitu. Hapa nimekuja nilipewa 50,000 ya nauli na nguo zangu zikiwa zimefungashwa. Baba, kweli mimi ni mkosaji kwa sababu nilitaka kulipa kisasi. Naomba unisamehe. Akamwambia hapana, haujakosea sana, kwa sababu hata mama yako pia wakati naishi naye na mimi niliwahi kunitokea tukio kama hilo, ila mimi sikumrudisha kwao. Ila mwanangu, ni ngumu sana mwanaume kumsamehe mwanamke ambaye amemfumania kabisa kwa macho yake. Mimi mwenyewe nilimfumania, lakini akiwa anazungumza alikuwa hajaingia ndani, ila nilikuwa nikimuuliza kila siku, mnasikia una uhusiano na mtu fulani, alikuwa ananikatalia. Ila mpaka nilipokuja kumkuta ndipo pale mambo yakawa yameishia pale, na hayo masuala ya mahusiano yaliisha. Sitaki kuamini kama wewe ulivyofumaniwa vile unaweza kurudia hayo makosa. Akasema hapana baba, haiwezi kutokea. Lakini baba, pamoja na yote, nina ujauzito wake tena, na ndio sababu ambazo ilisababisha yule mtoto tukampeleka kwa bibi yake. Sema hilo niliambiwa, Sasa mwanangu, kukusamehe kwake ametumia busara sana kukuruhusu uje ukae kwangu kwa muda. Inawezekana kweli akawa anataka kujifunza jambo kutoka kwako. Ila nikuombe kitu mwanangu, isipite siku hujampigia. Apokee simu asipokee simu, lakini umpigie. Akipokea simu msalimie tu, mwambie nimekukumbuka baba watoto wangu. Usimwambie mume wangu, unaweza ukamwongezea hasira. Mwambie nimekukumbuka baba wa watoto wangu. Inaweza kumpa feelings za kukumbuka mema yako. Sio kwamba muda wote atakuwa anawaza mabaya yako tu. Kuna muda atakumbuka mema yako, lakini anakosa namna ya kufanya. Kwa hiyo ili apate cha kufanya, angalau akiona kororo yako inaweza ikasababisha jambo. Ambia baba, inawezekana. Amekunja sura sana, nikahisi hadi moyo wake umekunjamana kuliko sura yake ilivyokuwa. Alikuwa sio mtu, alikuwa koboko kabisa. Hadi rangi yake ilikuwa ni nyeusi mithili ya nyoka yule mweusi ambaye ameshatanua mdomo, ndimi zinacheza cheza, ziko tayari kutema mate kabla hajakung'ata. Nasema pamoja na yote, hakuna mkate mgumu mbele ya maji mwanangu. Usije kujidanganya hata siku moja kwenye shimo la panya ukaziba mkate. Mwanaume ni mwanaume tu, mwepesi sana wa kusamehe.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.